Karibu.
Salala. Habari zenu? Mko salama? Kwa wale wanijui, Gaucho, ghetto president. Mi nilikuwa napita pale na nikaona bandera. Si ukae tu kidogo bro.
No, no, no.
Oh. Oh. Nilikuwa napita pale nikaona bandera, nikaona hii na hii, juu hii najua na hii najua. Sasa nimeona hii kama nikifika hapa ndo najua hii. So mimi nilikuwa nafikiri hii bandera either ina represent ile ya Raila ya AU. Sasa nikakuja nikasema wacha nikuje haraka haraka nione kama ndugu yangu Kiberenge wameleta bendera hapa tuanze kusherekea. Sasa kufika hapa nikapata ya bunge ya Kenya na ya nani na ya bunge. Nimesikia speaker ameleta mjadala vizuri sana ya economy, sijui tax na nini, na sijui bunge, sijui tumekuwa na uoga kiwango gani hii ambayo ukweli hutaki kusema, unakaa ni kama bunge iko kuwa ni kitu ya kubembelezana, ni kusema vile mambo iko unaisema. Lakini unajua mimi nikikuja bunge ama nikijua bunge, nilijulia kina Kiberenge pale chini, ilikuwa pale City Hall, na mzee mwingine alifariki, kama mzee mwingine alikuwa na ndevu ya white hivi, na mwingine alikuwa Oria mwingine Msomali Mborana, alafu na Mluya mwingine pia alikuwa anavaa nini, alikuwa na nyonga tai sana. So nilikuwa napita pale napata wakina Kiberenge na walikuwa na inspire kwa sababu hao watu wangetoka, iko siku walisema wanasikia njaa na wakaamua wakaingia kwa supermarket pale, wakaingia Nakumatt, kila mtu afanye shopping na afanye nini, aende bila kulipa. Sidhani kama hii bunge ya saa hii inaweza fanya kitu kama hiyo, kama kuambia tu government ya kwamba wale wanafanya hii story ya tax, hata tuzunguke wapi, wala mzunguke ama muongee na kizungu gani, my friend, hii mambo yote inafanywa na watu wako ndani ya government. So kabla waende kwa hizi makampuni, au wenyewe lazima wajioshe, then hizi mambo zingine itakuwa poa. So Mr. Speaker, na mimi naomba watu wa bunge, bunge is a movement. Movement ni mali watu wanaweza kaa hata juu ya miti, watu wanaweza weka mkutano, unaweza weka mkutano hata chini ya kitanda yako, unaona. Na bunge ni mali watoto wamemeet watu watatu na wana discuss politics ama economy ya nchi, tayari hao ni wanabunge, unaona. So it is better, Mr. Speaker, ya kwamba watu waseme ile vile mambo iko, si eti watu wazunguke ni kama mnajaribu kupakapaka government mafuta, na hao wenyewe hii money laundering yote inafanywa na wale wako kwa government. So kama mimi naona hii sura yote hapa, naona ni kama Wajaluo na Waluhya, sijui uoga imeingia wapi jamani. Mimi nashindwa uoga hii imeingia wapi speaker. Iko wakati hapa iko watu wamekuja wamepata kama siasa imechange. Enzi ya kina huyu ndugu yangu Ganga, huyu Isa, kama alikuwa anakuja amekasirika na story ya Mudavadi ile hakuna huyu Isa, huyu Masika, Ababu rafiki yangu former president, nani akina Marco Londe, Ojiayo, nani Tito, sijui uoga imekuwaje, na uoga inawekwa na leadership. Please Mr. Speaker, watu wafai kuogopa. Semeni ukweli ya kwamba government wawache hii mambo ya money laundering kabla waende kwa kampuni au wenyewe wakuwe genuine kwa wale waliwapigia kura. Na tukikaa eti sasa hata speaker unajifanya hujui ile kinafanyika Kenya, eti tunapaka government na mafuta ya ile chorocha haya ama unapaka na ile kukamua ng'ombe, hutaki kusema ukweli kwa sababu eti DCIO wengine wako hapa ndani ama NIS boss. Ruto government hata kama wanatusaidia ili Raila aende kwa ile kiti kubwa ya dunia, lakini hatutanyenyekea kwa sababu tunangoja hiyo na tunawashukuru kwa kusaidia baba campaign, lakini the same time hata kama baba anaenda, lazima Wawache au wenyewe vile huyu jamaa ameiweka. Huyu jamaa amesema mambo ya wash wash. Wash wash huwezi fanya without nini? Huwezi fanya bila government kujua, kwa sababu hiyo ni kitu inatoka juu. Huwezi toa mzungu ama muhindi hapo kuja upige kama hao watu wajui. Huwezi, unaona? So kitu ya kwanza government lazima wafanye na vile walipromise ya kwamba hao wakichukua kiti wata make sure ya kwamba hawataumiza wananchi wao na hawatafanya hizo money laundering, wawache, then wananchi hata hizo makampuni watawacha. Lakini hii bunge imesimamia kusema ukweli, ama naje Kiberenge imekubali kusema ukweli na kusimama na wananchi ya ukweli. Msikae ni kama nyinyi ni part wa UDA government, hapana, hapana. Lakini tunawaomba na tunawashukuru kwa support yenu wa Raila, juu Raila ana deserve kukua huko, kwa sababu hata sisi wenyewe supporters wake ilifika mahali hatutaki atumie pesa ya Kenya, tulikuwa tunataka atumie dola, dira ama nini ama euro, unaona. So ni uzuri ya kwamba mlimnyima uongozi ya Kenya, lakini saa hii ni kama nenda kupata na hii uongozi ya Kenya ambayo mlimnyima ilikuwa ni kulinda hii Mumias Sugar, hii sukari hii kidogo na viazi tamu na cassava. Sasa hii mara Odinga anaenda akichukua vile naona akichukua. Sasa hii kitu na stress na kina Kiberenge ni kiwanja ya kuapisha Raila ama ya kusherekea. Hiyo ndio inasumbua akili yetu saa hii. Naona mali anaenda kuchukua, anaenda kuchukua, akichukua anaenda kucontrol minerals ya Afrika, si hivi viazi tamu, si mogoka, si miraa. So sisi tunasema ya kwamba hata kama President Ruto atatusaidia vile walisema, lakini lazima Mr. President, government yako ikuwe na watu clean, ifanye kazi clean, then to move forward, kwa sababu watu wengi ambao wako hapa, saa zingine mimi Gaucho nimekula, saa zingine nilikunywa chai asubuhi hapa, vile tumekaa hapa, iko watu watakaa hapa mpaka saa 2 saa 3 usiku ili fare irudi chini, waende wabembeleza na ama shike ile njaro ya zamani ya enzi ya KANU ya kushika chuma hivi ndio afike kwake. So Mr. President, ulisema ni bottom kupeleka up, si up kuteremuka chini. Tunakuomba na tunakushukuru kwa sababu umesema utasaidia president wetu Raila Odinga kukua huko juu, lakini please wacheni kuumiza wananchi. Asante na Mungu awabariki. Pole kwa kuchomea serikali yako.
Gaucho, Gaucho, aye. Yaani mimi nataka tu kuambia hivi, Bunge la Mwananchi ni ya watu wa Kenya wote. Kuna watu wametoka Pwani, kuna watu wametoka Northeastern, si ndio? I think we normally have Northeastern people. We have people from Eastern Province, Nganga ako hapa. Tuko na watu kutoka Mount Kenya East, tuko na PK hapa. Watu ni wengi, si ndio? Kuna watu wa Rift Valley, kuna watu wa Nyanza, Western. So let's desist from tribalizing this outfit. Any further contribution? Nani mwingine anataka kuchangia mada? Our commissioner in charge of public relations.